Watoto wawili wamefariki wakiwa wamefurika na kifusi cha mchanga. Watoto wawili, mmoja anaitwa Ezekiel Joseph ana miaka 9. Huyu ni mwanafunzi wa chekechea shule ya msingi Mkolani, na mwingine anaitwa James Martin miaka 7, naye ni mwanafunzi wa chekechea shule ya msingi Mkolani. Hawa watoto jana majira saa 11 jioni katika kijiji cha Mkolani kata ya Kamuhanga tarafa ya Kasama hapa Geita walikuwa wanacheza kwenye hiyo shimo. Sasa baadaye shimo likawa limewafunika, wakaokolewa wakiwa hai, wakakimbizwa kituo cha afya Nzera, lakini wakati wanapatia matibabu waliweza kufariki dunia. Miili yao imehifadhiwa katika kituo cha afya Nzera.
Niliamka hapo nyumbani kwangu naendea maji, nikakakuta katoto kamesimama kanalia pale kwenye nani kwenye tukio. Nikakauliza, unalilia nini? Nalilia wanani wenzako wameangukia humu. Nikaanza sasa kupiga kelele, nikaanza kuita watu, napiga kelele, wakaja sasa watu. Kaanza sasa kupiga kelele watu waje, wakaja sasa wengi. Napiga kelele kwa juu kabisa. Watu sasa wakajaa wanatoa mchanga hapo, wanatoa mmoja mmoja, wakatoa kama watoto wanne.
Huyu mama alikuja nyumbani pale anakimbia anatuita, tukaenda pale. Tukafika tukakuta wanaume wawili wanafukua. Wakatoa mmoja, kamoja kalikuwa kahemi, wakakapeleka kakapata hali, wakapeleka hospitali. Ilipofika wapeleka Nzera. Kwa tunaendelea sasa kufukua pale mchanga tena tukaona wengine. Wengine hao wawili walikuwa na hali mbaya, hata walikuwa hawahemi. Wakasema wapeleke hospitali. Walipofika hospitali ndipo wakafia huko.
Tumefika, tumeanzia kuona eneo la chanzo cha kifo, lakini pia tukaenda mji wetu wa kwanza ya msiba ule wa kwanza, na sasa tupo tena kwenu kwa msiba huu wa pili katika tukio moja la jana jioni. Lengo letu kwenu kuwapeni pole, lakini mbele yake yako mambo pia ya kuelekezana na kujifunza. Eneo ambalo limekuwa chanzo cha kifo ni eneo ambalo tunafanya uchimbaji wa mchanga kwa ajili ya ujenzi wetu wa mara kwa mara, uwe wa nyumbani au miradi ya serikali. Ni jambo jema kufanya ujenzi, jambo ambalo pengine tungetakiwa pia kulijali sana ni maeneo yetu haya ya uchimbaji kuyaweka katika hali ya usalama. Usalama kwa watu wote, lakini pia usalama hasa hasa kwa watoto wadogo. Ndugu zangu nyie Wanageita au Wanamkolani, hili kwa mwaka huu tu la hawa watoto kufariki kwa mchanga ni mara ya pili. Hapo nyuma tumeua tena watoto wawili tena huko Butundwe, mashimo ya jinsi hii hii ambayo tunafanya uchimbaji wa mchanga. Tumeendelea kutoa tahadhari, tumeendelea kutoa elimu ya kwamba maeneo haya ambayo tunafanya uchimbaji wa mchanga au wa madini tuyaweke salama, tuyaweke tahadhari, ili pengine mtoto mdogo au mtu mzima akiona alama fulani ajue kwamba hapa ni hatari. Ndugu zangu, eneo lile pale ni wazi tu, tena pembeni na njia. Mtu yeyote anaweza akaanguka pale ndani, kwa sababu hakuna hata uzio, hata wa miiba, hakuna taalama ya tahadhari. Nyie wote ni mashahidi. Maeneo mengi ya tahadhari unaweka angalau kibendera chekundu, tena chekundu kwa wenzangu wana Simba, lakini bado pia tunakwenda kuweka angalau uzio, hata kama ni wa kamba, kuzungushia eneo lile kwa tahadhari ya watu ambao pengine uelewa wao ni mdogo, kama hawa vijana wadogo waliopoteza maisha yao.